Habari za wakati huu ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji wa chaneli hii. Niseme kwamba ninakuletea mwendelezo wa yale matukio yanayotokea pale Goma, ikiwa ni tarehe ya 27, tarehe 27 ya mwezi wa kwanza katika mwaka huu wa 2025. Hiki ndio kile ambacho kinaendelea katika mji wa Goma na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea ama kufanyika katika mji wa Goma. Kwa taarifa zilizopo ni kwamba jeshi niseme wanajeshi 9 wa jeshi la nchi ya South Africa mpaka sasa wanajeshi 9 wameshauawa na wanamgambo wa uasi wa M23. La uasi wa M23 wameshauawa, na South Africa imesharipoti kwamba wanajeshi wake 9 wameisha uawa katika mapigano ya M23. Kuna kitu hapa nilikuwa nataka kukizungumzia kwamba kuna baadhi ya marafiki, kuna baadhi ya ndugu wenye wanaishi katika mji wa Goma. Jana nilipata bahati ya kuongea nao baadhi na kuwauliza hali ikoje katika mji wa Goma. Hali ya maisha yao ikoje katika mji wa Goma. So kila mtu alikuwa na hisia tofauti tofauti. Kuna wale ambao walikuwa wamesema kwamba mji wa Goma ni mji ambao wao wamezoea, ni uwanja wa vita, uwanja wa vita. Goma ni mahali ambapo hauwezi kukaa miezi miwili ama mwezi mmoja haujasikia tukio la uvamizi, tukio lolote, haujasikia taarifa yoyote. Ni mahali ambapo pamezoeleka, lakini kama unavyojua hata uzoee nini, hauwezi kuzoea shida, hauwezi kuzoea shida kiukweli, hauwezi kuzoea. Hawa ni baadhi ya wananchi ambao wanahangaika na kutafuta namna gani itakavyokuwa, maisha yao yatakwenda namna gani kufuatia mapigano yanayoendelea pale katika mji wa Goma kati ya wa askari wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wanamgambo wa uasi wa M23. Hawa ni baadhi ya watu ambao wanahangaika, hawaelewi watakwenda wapi, hawaelewi watafanya nini, hawaelewi watakula nini. Kama unavyoona wengine wamejitwika magodoro, wengine wamejitwika mabegi, wengine wamejitwika vitu mbalimbali. Wameona bora wahame, wanaona bora wahame waelekee mahali popote tu ambapo wao watajisikia kwamba wako salama. Kumbuka, usisahau kwamba hii ni nchi yao, Hii ni nchi yao, hii ni mahali ambapo wamezaliwa, ni pakwao, Lakini hebu just imagine kwamba nyumbani ni kwenu, lakini hauwezi kupafurahia nyumbani kwenu. Kiukweli vita hii imekuwa ikiwatesa sana Wakongomani, vita hii imekuwa ikiwatesa sana Wakongomani, na tunahitaji kabisa kabisa kuwaombea. Hali si nzuri. Japo jana nilipokuwa ninaongea na baadhi ya wale niliokuwa nimebahatika kupata mawasiliano yao na kuwapigia, wengi wao sana waliweza kusema kwamba katika mji wa Goma ili si jambo la, sio jambo geni, sio jambo geni kutokea katika mji wa Goma ama katika Kongo. Ni hali ambayo wao kama wao wameizoea. Wanasema ni neema hata kuona mji wa Goma ukikaa mwezi hakuna kitu kimetokea, ni neema. So haya ni matukio yanayojirudia rudia. Anasema kuna time hawa waasi huwa wanachukua kabisa, wanaichukua Goma, wanateka Goma na wanaendelea kuioperate vile wanavyotaka. Hata mwezi mzima waasi wanakuwepo hapo, wameshauteka mji na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo ni mambo utaona ni mambo magumu. Najaribu kufikiria elimu ya watoto wanaokaa katika mji wa Goma. Najaribu kufikiria maisha ya vitoto vichanga ambavyo ndo kwanza vinazaliwa. Najaribu kufikiria hali ya wamama wajawazito ambao ndio kwanza wako na hali ya mimba ya ujauzito katika wakati huu. Nini kinatokea? Kiukweli unaposikia vita, bora uisikie vita kwa mwingine. Yaani vita sio kitu ambacho ni cha kufurahia kabisa. Mimi nashangaa kuna watu wanafurahia. Kuna watu naona wanapiga kampeni, kama vita vita, kama vita tugombane, tuuane tu. Ni vile hawajajua uzito wa vita. Yaani ukiwauliza Wakongomani, kuna wakati fulani nilikuwa ninasafiri kuelekea Kongo. Sasa gari ambalo tulikuwa tumepanda, dereva akajichanganya. Hilo gari lilikuwa lina TV kutoka Kahama nikielekea boda ya nini ya kwenda Rwanda, kuvuka Rwanda. Dereva akajichanganya, akaweka nini? Akaweka movie ya vita ya Waamerika, movie ya vita. Sasa mle ndani katika ile gari tulikuwa na Wakongo wengi, wakashauti wakamwambia dereva, toa hiyo, toa hiyo, toa hiyo kabisa hiyo movie. Hatutaki kuiona, maana tunasikia vibaya sana kuona hiyo movie, kwa sababu vitu tunavyoviona ndivyo vinavyotutokea. So tusije tukaangalia movie alafu baadaye tukafika mbele tukakutana na hawa jamaa. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo Wakongomani wameathirika na vita ambayo wanakuwa wanaipitia kila wakati, kila wakati. So ndugu zanguni, tuombee watu wa Kongomani, tuombee Wakongo wote mahali popote walipo. Ninajua kuna wale ambao wamebahatika kuishi nchi tofauti tofauti, lakini wana ndugu wenye